Kuna fedha ya kwanza ilikuja tukawaambia hapana, ikaja fedha ya pili tukawaambia hapana, ikaja fedha ya tatu tukazungumza na technical bench, tukazungumza na mchezaji kwa maslahi ya pande zote mbili. Kile kibunda ilikuwa ngumu kukiacha. Ni kibunda ambacho nafikiri kwa miaka 10 hakujawahi kutokea dili kubwa kwa maana ya mchezaji kutoka Tanzania kuuzwa kwa kiwango ambacho Young Africans tumemuuza Starboy Allan Okello. Kwa hiyo tumtakie kila la heri, japo wanayanga wamenitumia message nyingi kweli kweli.
Watu wameumia Starboy kuondoka.
Sio kuumia tu, wananiambia kwamba hatuwezi kupiga tukio lingine tukamwaga Okello.
Ah, part 3 sasa hiyo.
Yaani wanayanga wameniambia kwamba mwenyekiti, huyu Starboy katupa raha msimu uliopita. Leo tumefanya tukio juma ngapi leo? Jumamosi. Hapa Jumatatu hatuwezi tukaandaa tukio KMC hapa hapa.
Kwa event kingine.
Tukalipa vingi tukamwaga Starboy Allan Okello. Wengi wameniambia hivyo, lakini nitumie fursa hii kuambia kwamba utaratibu wa timu wanaokwenda tiketi yake ni chap kwa haraka. Yaani ni kama ndoa hivi. Ukishakubali mahari ya mtu, shehe akishapiga goti mkiinuka, wanao hata ubwabwa hawatakagi, wanataka kuondoka na mtu wao. Kwa hiyo jambo hilo halitawezekana. Tumeandaa namna nzuri ambayo Okello atatuaga kupitia social media, hatapata nafasi ya kukusanyika kwa sababu safari yake ni haraka. Msimu unakaribia kuanza anapokwenda, kwa hiyo anatakiwa aende akajiunge na timu yake haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo tumemshukuru Starboy Allan Okello kwa mchango wake msimu uliopita, mchango mkubwa ambao ulisababishia timu yetu kupata matokeo, lakini maisha ya mpira yako hivyo siku zote, anaondoka mmoja anakuja mwingine. Ameondoka Allan Okello, amekuja Stephane Aziz Ki. Ameondoka Starboy, amekuja mwamba wa Ouagadougou Master Key. Kwa hiyo tumetoa Starboy, tumeingiza Master Key.
Kwa Master K hela ilikuwa inaonekana kubwa.
Maumivu yako pale pale. Kama kuna mtu alisema Okello huwa hafungi mechi kubwa, anayefunga mechi kubwa amekuja sasa.
Walikuwa wanazungumza kwamba
Maana walikuwa wanachambua kwamba huyu Okello huyu anafunga tu mechi ndogo, mechi kubwa hafungi. Nitumie fursa hii kuwaambia wale wote mliokuwa mnachambua hilo jambo, sasa Okello ameondoka, anayefunga mechi kubwa Master Key mzigoni Oktoba inshallah.
Bila shaka dili lake limefanikisha usajili wa Stephane Aziz Ki.
Yes, ilikuwa ni hesabu tu rahisi za ana ana do. Hela ambayo tumeipata jamani ni hela ndefu. Sisi tulipiga simu moja tu kwa wale wa Libya. Mnamtesa mtoto wetu, mnataka shingapi? Wakatikisika, tukawaambia tumeni akaunti yenu, kibunda kikaingia. Hela ambayo tumemnunua Stephane Aziz Ki kwa wale Tripoli ya Libya, kuna chenchi imebaki. Hiyo chenchi ukiipanga ni urefu wangu na inapita. Yaani mimi nisimame, alafu hicho kibunda kilichobakia chenchi kinakwenda juu zaidi. Mjue tumefanya biashara kubwa kwelikweli ya kumuuza Starboy Allan Okello, alafu tukaangalia sokoni tuna shinteni gani mwingine ambaye anaweza kuongeza thamani na akavaa viatu vya Starboy. Tukagundua kuna mtoto wetu wa nyumbani Master Key, tukapiga simu moja, hela mfuko wa shati, tukatoa hapa tukaingiza hapa. Uzuri ni Waarabu wote tumehamisha tu kutoka Mwarabu huyu kwenda kwa Mwarabu huyu.
Kwenda Mwarabu
Wahadha, salamu alaikum, watajua wenyewe chenchi yetu imebaki. Na hiyo chenchi iliyobaki ndio engineer akasema tulikuwa tunafyatua mwingine, ndio hivyo tu, lakini tulikuwa tunafyatua mwingine.
Kuna huyo anachenga chenga huyo. Nani yule semaji?
Sasa kama engineer kasema pale kuna chenga na atamrudia, kwa maana yake mimi siwezi kuwa exclusive.
Anapiga piga chenga.
Uzuri ni kwamba dirisha No, dirisha tumelifunga leo.
Masaa machache mbakia.
Dirisha hili kubwa tumelifunga kwa mchezaji ambaye tumemtambulisha leo.
Amefunga. Huyo mtamrudia.
Mengine ni ya dirisha dogo, tutamrudia dirisha dogo.
Amuachi.
Tutamrudia dirisha dogo kwa mahitaji ya timu. Mwalimu katuambia huyu mtafuteni dirisha dogo aje. Kwa hiyo ametuchenga chenga mwishoni hapa, lakini inshallah Mungu atujalie uhai, dirisha dogo tutamrudia. Injinia hajawahi kushindwa jambo, akilidhamiria analifanyaga.
Ni kama mmewahi nyie kumpata X Factor wenu kuliko wenzenu kule, bado mambo magumu.
Wamempata pia wa kwao.
Yupi? Si bado na
Sisi tumempata X Factor Stephane Aziz Ki, na wamempata X Factor wa Mashujaa nani?
Ismail Mgunda.
Ismail Mgunda. Msidogoshe local player, msiwadogoshe washambuliaji wazawa. Yanga, yes, mimi nawasemea kwa sababu tukisubiri waseme watakuja kupigana usiku huu.
Kumbe yule ndio X Factor wao? Hawajasema.
Tukisubiri waseme watakuja kupigana usiku huu. Kwa hiyo mashabiki wa Makolo, Yanga wametambulisha X Factor wao Stephane Aziz Ki, na nyie wa kwenu Ismail Mgunda, teka la boli, teka refu, teka lenye upara, na nyie ni X Factor wenu. Maisha yameisha leo.
Itakuwepo kati yake na Shashaman. Huyu akifunga huyu anafunga.
Shashaman. Kwanza wakati half time tunakwenda, unajua kuna baadhi, na hii niweke vizuri, kuna baadhi ya, sisemi kama ni wachambuzi, nitakuwa naitengeneza. Kanuni iliyowekwa ni kwamba wachezaji wote wa under 20 wanatakiwa wacheze asilimia ngapi? 10 ya mchezo husika. Kwa mechi ikiwa dakika 90, asilimia 10 ni dakika ngapi? 9.
9.
Kwa hiyo wachezaji wote wanatakiwa wacheze dakika 9 kutoka under 20. Lakini sisi kwa quality ambayo tuko nayo, tuna mchezaji kama Casemiro amecheza zaidi ya dakika 50. Hiyo ni quality. Tuna under 20 anaitwa Chuga, anaweza kupiga 90 minutes. Umeelewa? Tuna under 20 mwingine anaitwa Mihambo, anaweza kupiga.
Nini?
Ninju tumemtoa kwa mkopo. Taarifa yake tutakuja kuwatangazia. Nafikiri leo dirisha likifungwa tutapost taarifa ya wachezaji wote tuliowauza, tuliowatoa kwa mkopo na ambao tumemaliza nao mikataba. Kwa hiyo sisi tuna wachezaji vijana ambao wanaweza kucheza dakika zaidi ya dakika 9. Kwa hiyo tupongeze bodi kwa kanuni hiyo. Hawa vijana wanatakiwa wapewe confidence. Akucheza vizuri mechi ya Yanga Day, lakini leo kapewa nafasi kaperform kwenye viwango vikubwa.
Ya Yanga Day.
Mechi ya kwanza away, what a performance. Kwa hiyo tunaamini mechi ijayo anaweza kapewa Chuga, anaweza kapewa Mihambo. Lengo ni kuhakikisha vijana hawa wanaonekana na wanakuwa kwenye nafasi Yanga ya ligi kuu na michezo ya kombe la shirikisho la CRDB tutaicheza hapa kwenye uwanja wetu wa KMC Complex.
Mnaufanya wenu.
Ni uwanja wetu kwa sababu uwanja mpaka sasa hivi mwenye timu hajulikani yuko wapi. Kwa hiyo ni kimamlaka, kiumiliki kwenye hati ni uwanja wa KMC, lakini kimamlaka ni uwanja wa Yanga.
Yupo pre-season ya Arusha. Wa Yanga.
Kwa hiyo huu ni uwanja wetu wa nyumbani. Wana Yanga muwe huru, mkipita nje pale pigeni picha, mpo kwenye dimba lenu. Mechi ya nafikiri tarehe 20, nafikiri sina ratiba vizuri. Tutakuja hapa na hiyo siku tutakuwa na wachezaji wetu wote. Selemani Mwalimu atakuwepo hapa, Stefana Ziki atakuwepo hapa na Clement Mzize tarehe 20 bado.
Mzize yupo.
Mzize anarudi mwezi wa 10, yeye na Dickson Job inshallah.
Semaji, tunamaliza kwa kumzungumzia Casemiro. Mwalimu amepata nafasi ya kumpa
Yes, kwanza ni kikundi cha watu ambacho kinaokota kila baada ya mwezi. Kile kinajaribu kumfananisha Lulile na striker lao.
wamesema na Dumbia. Akikosa Dumbia sawa sha?
Ndio maana sisi tunafurahia kwa sababu the more wanamfananisha Lulile na Dumbia, ndio the more maisha ya Dumbia Tanzania yanakuwa mazuri. Ndio the more anabaki striker la boli. Kwa hiyo sisi kama wanayanga tunawaomba pia Simba Sports wamtunze Dumbia ili aendelee kushindana na Shalulile.
Dumbia. Na kwani unamtetea?
Si mtetei, ni striker mzuri.
Unamtetea Dumbia wewe?
Striker ana mikimbio, ana miguu mirefu, move kama ile guu lake akinyosha ni kamba hiyo.
Juzi tumetoka kusema JB akifanya mazoezi Kokomichi.
Juzi umesema JB
Nilikuwa nimelewa, sikutazama vizuri.
Juzi tu hapa. Sio wewe.
Kama juzi nilisema JB anaweza akamzidi Shalulile, nilikuwa nimelewa.
hujatazama mechi semaji? Ulisema JB akipasha na Dumbia yani.
Wanayanga wanisamee, Watanzania wanisamee. Dumbia ni another level. Ni water striker, water taker.
Semaji.
Yaani kwa ile miguu ikipigwa tu cross. Sasa hivi niko timamu kabisa na daraja B la ukocha.
Hapo unaongea kama Ali sasa.
Yule kwa miguu yake, yani libasi aweke tu mipira, yeye atagusa tu kamba.
Wana Simba wamvumilie.
Bonge la striker, wamvumilie, wampe muda.
Kwa Shasha mtaruka sana.
Muda tu.
Kama sisi tunavyovumilia Shalulile, naye wampe muda, atafunga tu.
Wanasimama na mimi.
Wakikosa hapa, si inakuja Ramadhani.
Kwamba atafunga mwezi mtukufu.
Anaweza akafunga hata mwezi mtukufu.
Mmesema kwa Shalulile mtaruka sana.
Na alhamdulillah tunaendelea kuruka. Unajua kuna kitu kimoja niwafundishe leo kuhusu Shalulile. Kwanza ni kiongozi. Namba mbili, sio striker ambaye atakosa nafasi moja alafu akate tamaa. Atarudi tena na tena, tena na tena, atapambana kuhakikisha timu inapata matokeo mazuri. Kwa hiyo we are very proud na Peter Shalulile na tunaamini atakuwa na mwendelezo wa kufunga zaidi. Mechi iliyopita kwenye dabi kuna watu kama walimzungumzia kwa mashaka mashaka Hussein Zakwani. Leo wameona booster ilivyofunguliwa. Sisi kila muda wazidi kwenda mbele, players wetu wanazidi kuchanganya. Kuna muda mtakuja kumuona Fred Ngoma hapa aikamata midfield, mtakuja kumuona Magician Chuga Boy akirudi. Kwa hiyo the more tunakwenda mechi inazidi kwenda mbele, tutazidi kuifungua timu yetu. Mechi ijayo za nani na Coast itakuwa hapa eh?
Ndio. Mmehamia KMC, tumesikia tetesi.
Yes, niwape sio mimi nawasikiliza nyinyi wanangu, twendeni.
Semaji, habari za wakati huu?
Naam. Habari za wakati nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama alhamdulillah.
Hongereni kwa Ushindi dhidi ya Namungo, mchezo wa kwanza ligi kuu soka Tanzania Bara, lakini pia hongereni kwa kukamilisha usajili wa X Factor ambao mmeufanya hapa.
Yeah.
Tuzungumzie matukio yote mawili. Bila shaka sherehe imefanyika vizuri na imeunganishwa na ushindi ambao mmeupata kule Ruangwa.
Yeah, kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi ambao tumeupata leo Ruangwa. Mechi na Namungo mara zote huwa nasema haijawahi kuwa mechi nyepesi. Mechi na Namungo ni mechi ngumu, hasa hasa wakiwa kwenye uwanja wao nyumbani, na sisi ukitazama vizuri bado timu yetu inaendelea kujiunganisha pamoja. Bado tunaendelea kujiunganisha pamoja, na leo tumeongeza mchezaji mwingine, maana kuna kazi nyingine ya kufanywa kwenye uwanja mazoezi mpaka zile patterns ziweze kupatikana vizuri. Sasa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, unakwenda kwenye mechi ngumu away Majaliwa pale dhidi ya Namungo, unashinda goli 3, unaongeza mchezaji mwingine kwenye timu, maana confidence ya timu inaendelea kwenda juu, confidence ya players inaendelea kwenda juu, na naamini inshallah baada ya muda mfupi kile ambacho tumekidhamiria kitakwenda kutimia. Imagine tunacheza hivi tunavyocheza sasa hivi kwa kutafuta huu muunganiko wetu vizuri na tuna manage kushinda goli 3. Maana yake confidence ikiwa juu tunaweza kurekebisha baadhi ya hizo dots, alafu tukawa bora zaidi ambavyo tumekuwa leo. Japo mechi na Namungo, narudia tena, mwaka jana niliwaambia mechi na Namungo ni kama dabi. Tukashinda goli 1 pale, maneno yakawa mengi, nikawaambia mechi ya Namungo haijawahi kuwa nyepesi. Mwaka huu kipindi cha kwanza bila bila, second half experience yetu kutumia makosa ambayo Namungo aliyafanya tukawaadhibu. Ni bonge ya mechi, bonge ya performance kwa timu yetu kwenye kuwaadhibu wapinzani, na ndiyo raha ya kuwa na timu ambayo ina watu katili, kwamba unapofanya makosa tutakuadhibu, na tumewaadhibu Namungo leo kwa makosa ambayo wameyafanya. Kwa hiyo kwa upande wa mechi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya.
Kwa upande wa X Factor sasa mmeijaza KMC.
Chini mimi namaliza hapa hapa. Wakidondoka hapo chini, kama ni Muislamu manake ni saa 7 tu kesho. Habari yake imeisha. Kabla salatu nini?
Kwa hivyo alasiri, azuhuri inapita ndo tunamaliza
Salatu dhuhuri. Dhuhuri. Saa 7 dhuhuri jambo lake tunakuwa tushalimaliza. Uji kidogo mchele tunakutana.
shughuli imeisha.
La ilaha illallah. Kwa hiyo kuweni makini jamaa. Kwa hiyo upande wa mechi tumemshukuru Mwenyezi Mungu, lakini upande wa tukio kiukweli, najivunia kuwa msemaji wa klabu ya Yanga. Najivunia kuwa msemaji wa klabu ya Yanga kwa sababu mara zote wanayanga hawajaniangusha kwenye mipango ambayo tunaipanga. Leo mwitikio uliokuja KMC kwa ajili tu ya kutambulishwa mchezaji kwa kiingilio shilingi 2000, leo kumevunjwa rekodi ya attendance kwenye uwanja. Awali tuliprint ticket 6000 zikamalizika, na kwenye ticket kuna vile kama vichanja hivi, na venyewe tukaviuza vikamalizika, na bado watu wakawa nje wengi, wakatuomba tusimame, hatuwezi kumiss moment. Tukazungumza na watu wa uwanja, usalama ulikuwa mkubwa sana, wakaruhusiwa watu wakasimama kwenye zile fence kule, watu wengine walikaa chini kule, wote wakajaa kwa ajili ya kuja kusupport tukio la klabu yao ya Yanga. Wote walilipa hela shilingi 2000 2000 wakaja kuisupport klabu yao ya Yanga. Kwa hiyo cha kwanza nawapenda sana mashabiki wa Yanga, wameendelea kutuunga mkono, wameendelea kutuheshimisha na limekuwa tukio kubwa la kihistoria. Leo imekuwa habari kubwa Morocco, imekuwa habari kubwa Misri, imekuwa habari kubwa Algeria, imekuwa habari kubwa sehemu kubwa Afrika kwa sababu ya usajili ambao tumekuja kuutambulisha na namna ambavyo tumeunveil tukio letu. Wonderful. Wow, ni level ambazo kwa Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla hakuna aliyekuwa na hiyo guts kwamba naweza nikaandaa event ya kumtambulisha mchezaji mmoja. Ni klabu tu huko unasikia Cristiano Ronaldo Real Madrid, Ricardo Kaka Real Madrid, Kylian Mbappe, juzi nafikiri mlimuona Mohamed Salah kule Uturuki.
Mohamed Salah, yes.
Ni klabu chache ndo zina uthubutu kwamba tunaweza tukaandaa tukio na pakawa hapana mpira wa kuchezwa. Yaani tu mtu anakuja kutambulishwa na watu wa enjoy. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wanayanga, namba zimekuwa kubwa, tukio limekuwa juu na tumefanya kitu ambacho kimekuwa na mafanikio makubwa na historia kubwa. Wote waliokuja hapa leo wameingia kwenye historia. Tukiwa tunakumbuka Aziz Ki alivyorudi Yanga, Tutakumbuka pia utambulisho wake ulivyokuwa, tutalikumbuka ili tukio, tutakumbuka namna ambavyo Yanga ilisimamisha nchi kwa X Factor Stephane Aziz Ki kurudi nyumbani.
Semaji, mmemwaga rasmi Allan Okello kule Ruangwa, na hapa rais ametangaza kwamba mmefikia makubaliano ya kumuuza Starboy.
Yes.